Zote gemu inapoisha tutajiandaa na gemu inayofuata. Kwa hiyo leo tumemaliza na KMC, tumepata pointi 3, then kituo kinachofuata ni Azam. Tunawaambia Azam wajiandae. Yanga ndo hii, Yanga ndo inakuja. So wanaona, nadhani wanaona hata huko kama waji uwanjani, wanaangalia kwenye TV, wataona mitandaoni. So wajiandae na wanajua moto huu kwamba ili gari lishawaka. Kwa hiyo wakulisimamisha hayupo. Fiston Kalala Mayele, jamaa anajua. So jamaa anajua kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu sidhani kama, nadhani magolikipa wote kaisha wafunga. Kwa asilimia kubwa magolikipa wa ligi kuu wote kaisha wafunga. Yaani magolikipa wachache ambao hajawafunga. Kwa hiyo unapomtaja Fiston Mayele, bro, yule jamaa anajua kufunga. Wale bwana wenyewe wameshajua kwamba umoto ni mgumu. Kwa hiyo sasa hivi watakachokifanya wale, sijui kwanza mwakani watacheza kombe gani. Klabu bingwa Yanga anachukua ubingwa, FA anachukua, fainali itakuwa Azam na Yanga. Kwa wale sasa hivi wajisaidie. Yaani hizo nafasi nne wanazozitafuta wajisaidie wenyewe ili mwakani waweze kushiriki kimataifa. Wakifeli, wamefeli kwa sababu sisi tunachukua ligi. Fainali ya FA tunacheza na Azam, bingwa Yanga. Unafikiri wale watashiriki nini? Kwa hiyo wanachokipambania sasa hizi ni kutafuta zile nafasi 4 za kafu ndio waweze kwenda. Wakifeli hapo tunawasahau.
Sisi hatutegemei labda umejiangusha kidogo unapewa penalti, umejiangusha kidogo unapewa goli. Sisi hatuwa namna hiyo. Sasa basi niseme kwamba kwa Yanga hii hapa ambao combination ya wachezaji iko vizuri, kwa kweli watusamee. Sio kombe hili tu tunalotafuta sasa hivi ambalo linaonekana la NBC, hata la FA tutakamata, na tukienda huko duniani huko, maana mimi nakuita duniani kwa sababu sio nchi zetu hizi. Wetu zetu ni ndogo. Kwa hiyo nazungumzia huko duniani, tukienda na Mayele, tukienda na kina Juma, kina wote unawajua wewe, shughuli wataiona. Kwa nini? Kumbukani hata msimu uliopita tumeshindwa kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wale TC zao zilichelewa kuletwa na ndizo zikakwamisha. Nakwambia kama tungezipata mapema shughuli wangeiona.
Mchezo wa leo ukiambiwa umchague nani mchezaji bora wa mechi?
Wachezaji wote wamejituma, ila Sure Boy amenikosha. Amecheza vizuri sana. Wale wanazurura. Tunasema kila mtu ashinde mechi zake. Wao washinde za kwao huko, lakini hatujui kama watashinda. Sisi tunashinda za kwetu. Tunaendelea kusonga mbele, tunapigania ubingwa. Ndio kitu ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi. Tuna miaka 4 hatujanyanyua kombe. Tuna kiu, tunahitaji ushindi, tunahitaji ubingwa kwa hali yoyote ile. Na sio ubingwa wa ligi kuu tu, mpaka FA tunahitaji ubingwa. Ndio maana ukiona Yanga sasa hizi sio wanacheza tu, wanacheza kibingwa. Yanga anacheza kutafuta ushindi, anacheza kutafuta ushindi kwa mbinu yoyote ile. Mwalimu anapanga kikosi cha ushindani cha kutafuta kombe. Chico anacheza vizuri lakini bado hajajiamini vizuri na mazingira labda pengine ndio yanamgharimu, lakini ni mchezaji mzuri, atajitahidi akipewa mechi nyingi zaidi.
Mchezo ambao ulikuwa rahisi kwetu, lakini ulikuwa mgumu pia, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Kuna watu waligeuka watabiri, wakatabiri mzee Lage yule yule mzee kazeeka vibaya. Wewe Yanga hawezi kuitabiria na kwenda kufungwa na KMC wakati wewe umeshindwa. Unajua mzee namheshimu, lakini amezeeka vibaya, anazeeka vibaya na kuelekea. Angekaa pembeni yeye abaki kuwa mtazamaji asiwe mwongeaji, kwa sababu Lage hapa anajitia aibu mwenyewe, kwa sababu wewe huwezi kumzuia Mayele. Ni timu gani itamzuia Mayele jamani? Hebu tuache masiala. Kwa Afrika hii timu gani itamzuia Mayele? Tunakubali tu kama Yanga sisi tuko bora, tutamfunga yoyote anayekuja. Kwa mtu anayebisha ajitokeze, anasema mapema kabla tujakutana kwamba mimi Yanga haiwezi kunifunga, afu tutaona baada ya mchezo sisi tunakukagua.
Mechi zinazofuatia mnacheza na Azam FC, then mnafuata na Simba Sport Club. Unaziona
Azam anakula 3, Simba anakula 4, kwa sababu Simba anajeuri sana. Afu ana timu mbovu kuliko Azam. Kwa hiyo Simba anakula 4, Azam anakula 3. Wakipona pona anakula 2-2 wote, kwa sababu Yanga hatuna masiala kabisa. Hatuogope timu yoyote na hakuna timu inayotuweza. Wazi wazi naongea. Kwa namna ninavyoona Yanga inacheza, Yanga tunaweza tukachukua nafasi ya kwanza na ya pili tukachukua sisi wenyewe, kwa sababu hatuna mpinzani kwenye ligi.
nafasi ya kwanza na ya pili tena.
Ya, tunachukua nafasi ya kwanza sisi na ya pili tunachukua sisi, kwa sababu nani atatuzuia? Kwa maana hiyo inamaanisha nini? Tutakuwa na pointi nyingi tukizigawa mara mbili. Hakuna timu inayotufikia fungu la kwanza na hakuna timu itakayotufikia fungu la pili. Kwa hiyo nani wa kwanza na wa pili? Tutakuwa
Kwa hiyo hata wakiunganisha wale wengine point hawatawafikia.
labda waungane ligi nzima ndo wanaweza tukashindana. Lakini kwa sasa hivi sisi tuna si mazoezi tu haya kuelekea klabu bingwa msimu huu. Boko ndo inabidi achunge ng'ombe kwa sababu hana kitu, hana lolote. Mugalu inabidi achunge ng'ombe kwa sababu hana kitu, hana lolote.
Wewe unacheza mechi 17 una goli na unaanza, wewe utakuwa mchezaji au balaa? Utakuwa mchezaji wewe unacheza mechi 17 una goli. Boko amezeeka vibaya, Mugalu amezeeka vibaya. Kwa bahati mbaya na msimu ujao tunachukua kombe kwa sababu wenzetu kuna wachezaji kama 30 inabidi wastaafu kwenye ile timu, kama sio 20. Inabidi wastaafu, wameshazeeka.
Wachezaji 30.
Wa Simba inabidi wastaafu msimu ujao. Sasa sisi utatuweza wapi? Saido ana miaka 20. Ukiangalia Tiko Ushindi ana miaka 18.
Bana Saido 20.
Mayele ana miaka 19. Sasa wewe unaongea nini?
Kwa hii Yanga ambayo unaiona, unadhania mtani wako ana hali gani sasa hivi kwenye mechi inayofuatia?
Hali mbaya, hali mbaya. Yeye ashinde. Mimi unajua mimi Simba akicheza nashangilia Simba sasa hivi kwa sababu nataka washinde, tupe changamoto, lakini hawashindi. Sasa hii timu ya namna gani? Haibebeki.
Lakini mechi iliyoisha walivyoshinda na RS Berkane walikushambulia sana, wakasema umeenda kuwapokea au kufanya chochote. Unakuja na leo unawashangilia hao hao.
Mimi Berkane siwajui.
Hawafahamu kabisa.
Siwafahamu, sijawahi kuwaona kabisa.
Lakini unaonekana airport ukienda kuwapokea kina Tuisila.
Sio mimi.
Sio wewe kabisa.
Edit mitandao hii siku hizi, labda watu wali edit fresh, lakini sio mimi.
Mechi ya leo kama kawaida mzee baba tumepiga pila starehe. Pila anasa.
Bila aina gani hilo?
Inaitwa pila starehe, unajua pila anasa? Kwa sababu leo tulikuwa tuna show ndogo, tumekuonyesha pale wasanii, watu wameshangilia, watu wamefanya nini, watu wamepata starehe. Ndio kwa mara ya kwanza leo tumeivunja rekodi yetu wenyewe, tumepiga pasi trilioni 10,000.
Basi
Trilioni 10,000 nimehesabu mwenyewe. Nimechukua notebook nimehesabu mwenyewe. 1 2 3 mwenyewe. Mtu anaitwa Classroom, Yannick Libangala Classroom. Alikuwa anafanya darasani tu, alikuwa anafundisha tu mzee hapa, sound A, sound B, sound Q, sound D. Pia akapiga pasi trilioni 5,000 kwa mara ya kwanza.
utajiri wa mtu lakini na uwekezaji kabisa
Lakini si unajua tajiri hawezi kuzaliwa Muhimbili bwana au Amana. Tajiri anazaliwa Marekani mzee baba, si unajua tajiri?
bana.
Tajiri anazaliwa Marekani, hawezi kuzaliwa Amana au Muhimbili bwana, tajiri atakuwa mkue. Kwa maana yake utakafahamu hiyo, tumepiga pasi trilioni 10,000. Lakini jambo kuliko yote yule ndio umemuona yule Fiston Kalala Mayele. Ndio yule ambaye nimesema mke wangu nenda. Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi hatumchongei sanamu, tushachoka. Wewe ujiulize Masai toka ina akatoa ng'ombe. Masai mwenyewe nyama hali, anatoaje ng'ombe?
Kwa hiyo mnampa nini sasa?
Sasa hivi sasa nimesema hivi, sasa hivi Fiston Kalala Mayele tunakupa uraia, utakuwa pale juu. Mechi inakuja, nimesema hivi ni mechi tatu tunachukua pointi 9. Pointi ngapi? 9. Tunachukua tatu, tunaenda kwa Azam, tunaenda kwa Mtani. Unajua Mtani ndio Mayele ndio ameanza kwa kuja kumfunga uje. Unajua hilo? Yaani Mayele timu ya kwanza kuifunga katika nchi hii ni Mtani. Mayele goalkeeper kumfunga kwanza katika nchi ni Kaseja, kama unakumbuka. Tanzania na Kongo hapa Mayele alipiga mwamba hapa na Mbagala ikawa goli. Mshasahau? Katika nchi ambayo anapiga mwingi ni wawili tu. Fiston Kalala Mayele na Mama Samia Suluhu Hassan. Hao ndo peke yake. Mwingine kuna mtu anaitwa Saudi Arabia kule Tanga. Na anapiga mwingi, lakini anapiga mwingi wawili tu. Fiston Kalala Mayele Sniper. Ndio huyu nimesema. Mimi nimesema kwa mara kwanza, nyie mnajiuliza Maguire za Manchester lakini mpaka Nondo Mwamnyeto kwa Tanzania. Nyie mjiulizi, mnashinda kuandamana nyie. Yaani Mwamnyeto jinsi anavyocheza vile na Maguire wanalingana. Jiulize ukweli wako. Umemwona yule Sure Boy? Sure Boy na Bruno Fernandes tofauti ni nini? Kwa sababu babake Sure Boy, babake ni Hispania, babake ni Brazil. Umeelewa? Kwa ile maana yake anatakiwa acheze timu kubwa kama Manchester, lakini yuko Tanzania. Mawakala mpo. Na nyie mnaangalia tu. Yule ndio Sure Boy ambao nyie mnamkataa timu ya taifa. Ndio yule amepiga nyingi. Kapiga pass trilioni 6,000 peke yake. Pasi trilioni 6,000 peke yake katika nchi hii. Ni nani amezaa namba 8 katika nchi hii kama Sure Boy? Ni nani? Ni nani? Lakini tunamdharau, unataka kuandamana kama fanya Zambia. Unajua Zambia katika AFCON waliandamana. Walimwambia Micho, acha masiala we. Timu ya waandishi wa habari na timu yako. Timu ya waandishi wa habari kampiga timu ya Micho. Mshasahau. Kwa nini waandishi wa habari mjikusanye, mseme wewe kocha timu ya taifa hii timu yako na sisi naita timu yetu. Timu ambayo tunacheza waende. Wewe kwa akili ya kawaida tu unamwacha Sure Boy katika nchi hii. Namba 8 katika nchi nani Sure Boy? Niambie. Yaani uniambie huyu namba 8 amekamilika ni nani? Hakuna, mimi nakwambia ukweli. Tuwe na uchungu na nchi hii. Kwa nchi hii hakuna kama Sure Boy namba 8. Yaani haiwezekani Sure Boy asiitwe timu ya taifa na nyinyi mpo hapa. Si anakuja Sudani hapa. Na Sure Boy si hayupo. Si mtaona, mtakuja kuniambia hapa. Kwa hiyo ndo Sure Boy. Ndo hii Yanga ambayo ya peponi. Bingwa mara 28 msimu huu. Mama ataongoza miaka mingapi? 9. Tutachukua mara 9 mfululizo. Hakuna kutuzuia katika nchi hii. Hakuna, miaka 9. Mtani unafahamu mara ya mwisho ni kufunga goli 9 mwaka 38 tarehe 17 mwezi wa 4. Kipindi hicho cha Queens pale Mzizima ni kupiga goli 9-1. Kwa maana yake tutachukua ubingwa mara 9, mara 9 msimu huu. Ndio hiyo. Mtani zunguka zunguka, mtani hauna tofauti. Nakwambia hivi, mtani hauna tofauti na chai. Chai ina sifa mbili. Ukiweka kuna kikombe ni ya moto, ukiweka kuna sahani au kuna kisosi inakuwa ni ya baridi, si ndio? Mtani sasa hivi unajiona kama uko wa moto. Nikikushika gumi la shingo, gumi la roho. Kudadadaki. Nikikushika msimu huu, gumi la shingo, gumi la leo. Hebu tujiulize kwanza. TFF itoe isibati Yanga na Simba waende CAF Champions League. Uongo kweli?
Tukubaliane, uongo kweli? Yanga hapa tulitoa na United 1-1 kwa si ndio? Mtani kapigwa tatu hapa mbele ya waziri katolewa. Ni sasa na mtoto wa darasa la 7 ambayo wote wameenda wamefanya mtihani wamefeli. Huyu mmoja ni kilaza, mzazi akasema kwa sababu ni kilaza, wao ndio darasa la 4 ndio mtani. Mtani akupelekwa kwa TFF kwenda kwa shirikisho apewa kwenye kabingwa. Uongo kweli? Shirikisho iko ni Azam na biashara. Kwa mtani kule maana yake kwa sasa size yake, si ndio? Na kwa ndo panamtosha. Sisi ni mibingwa mara 28. Bingwa wa nchi hii. Tutaenda kwa bingwa, yeye nitaamua msimu kwa sababu nitachukua FA na ligi kuu. Nitaamua niende na Azam nimpe shirikisho au ni yeye au nimchukue Geita. Mimi nitaamua msimu huu. Na nikimshika msimu huu nikimshika na kuwasiliana, nikimshika atahadisia. Kwa nini kunguru mweusi lakini ataka mayai meupe? Ataniambia.
Hii mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana siku zote. Na siku zote mechi za mtu yote anakuja kucheza na Yanga, mechi inakuwa ngumu, hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kituo kinachofuata Chamazi. Tunamsubiri shoga yake Simba, Azam. Tukimaliza hapo tunakuja na Simba mwenyewe. Kwa hiyo tukimaliza mechi hizo mbili, tunataka tumwambie au TFF ili kombe watupeleke Jangwani au watakuja kutupa hapa hapa, watajua wenyewe. Kuna vile vile nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, hakuna timu isofungwa. Leo hii tumepata matokeo, tunafurahia, hakuna mtu yoyote anomlaumu kocha hapa kwa sababu timu imepata matokeo. So siku ya siku timu inafungwa tunaanza kupiga makelele. Kitu kama hicho hatutaki. Kwa hiyo yangu ni hayo.
Nchi Eli Maguire anacheza Manchester, Dickson Job anacheza Yanga. Hivi ni haki kweli jamani wananchi? Hii ni haki kweli? Pale Manchester toa Eli Maguire, leta Dickson Job akacheze. Toa sijui Lingard, weka pembeni, mweke mtoto Daniel pale, Dennis Nkane.
Nabi mzee baba.
Sisi unajua?
Fundi mpira.
Alafu kipigo hiki
Yaani Yanga sasa hivi njia pekee ya kuifunga Yanga sasa hivi ni kuipeleka mahakamani.
Bas.
Alafu
Pia tunaomba JSM msimu ujao wasisajili. Wasisajili kabisa, wakitaka kufanya usajili labda msajili Mo Dewji kidogo. Tuje kumfundisha control na sasa alichokifanya jana zile si control, yani control chupa kizima. Mambo yale hata mtoto wa JSM wa mwezi.
Hajamuona Harris.
Hajamuona Engineer Hersi leo kafunga goli. Goli hata Messi hajawahi kufunga duniani huko.
Hata siku moja.
Magoli kama yale yanapatikana Yanga Afrika peke yake. Kwa wananchi msimu huu jamani, tukitoka hapa tusende kula. Iki tukipata leo hapa usiku chakula tosha jamani. Tushashiba, tunaenda kulala, hatuli tena mpaka Jumatatu, hatuli
Tumeshiba. Tumeshiba.
Alafu hiki kipigo bwana kina wenyewe.
tena.
Yaani hapa kwanza Yanga tuko 15% tu. Umeelewa? Hapa tunatoka hapa tunaenda kumpiga Azam pale kwake. Tukishampiga Azam kwake, tunakuja kukutana na yule binti mwenye kelele sana.
KM.
Sasa safari hii watakuja kukimbia watu hapa uwanjani, sio watatoka, watakimbia. Shughuli itakayokuwa pevu, umeona? Mayele yuko on fire.
Na safari hii haturuhusu Simba akicheza na Yanga, haturuhusu mnyama yoyote kuingia ndani.
Jamani.
Mnyama gani mnamaanisha?
Simba si unaona akicheza mara kaingia fisi, mara kaingia nani? Mambo hayo akicheza na Yanga sisi hatutaki. Waingie nguvu, yani wachezaji kwa wachezaji, yani washindane wachezaji kwa wachezaji. Mambo ya kutumia nguvu za kiza sisi bwana hatutaki.
Hatutaki.
Na sasa hivi kuanzia leo huyu haitwi Simba, anaitwa Paka. Simba tunayemjua nchini Diamond peke yake.
Platinum.
Huyu alibakia huyu, yule ni paka.